Dakta mtazamaji, ni siku ya pili ya mwezi Novemba mwaka wa 2024. Ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya mahali popote ambapo ulipo. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Adhuhuri. Mimi naitwa Victor Kayanda. Familia moja ama familia ya marehemu Willis Ayieko aliyekuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo imeitaka serikali kwa ushirikiano na idara ya uchunguzi DCI kuimarisha juhudi za kuwasaka washukiwa waliotatiza ama waliokatiza maisha ya Ayieko na kuhakikisha kuwa familia hiyo inapata haki. Familia hiyo ina maswali chungu nzima kuhusu ni nani aliyetekeleza mauaji ya Willis na kwa nini.
You are such a wonderful people. You have stood with us all this time. I don't want to speak. I have cried to an extent that I will not cry anymore. Having been brought in a Christian family, we will accept. But we will still ask questions, but why? Why this innocent man? I said the government is good just because of two great men. My friend, the governor, James Orengo, camped in Nairobi for 2 days, Kiambu Road, insisting that he wanted to know who killed Willis. These things happening, they are not for nothing. Honorable Tandi was with him. These great men were in mortuary, sitting there the whole day, a place that you couldn't be. And I'm wondering why my brother would die such a cruel, cruel, sad, inhuman death.
SPF who are here will agree with me that there are many of us gentlemen, but Willis Ayieko was a fine gentleman.
Kutoka eneo la Nyanza, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako shirika moja la kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa imeitaka idara ya ujasusi kutoa taarifa kamili kuhusu utekaji nyara na mauaji ya kiholela yanayoendelea kushuhudiwa nchini. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Khelef Khalif, shirika hilo limeiandikia idara hiyo ya ujasusi waraka ukiipa siku 14 kutoa taarifa kuhusu utekaji nyara na mauaji hayo, taarifa inayonuia kutumika kuwatafutia haki wote walioathirika.
Muhuri and the people of Kenya request specific information gathered by the National Intelligence Service, NIS, concerning widespread and systemic cases of abduction, enforced disappearance, and extrajudicial killings during the Uhuru Kenyatta and William Ruto regimes. This request is made with regard to the fundamental rights and freedoms enshrined in the Constitution, particularly the right to life, liberty, and security of the person, giving the NIS constitutional mandate to collect and analyze intelligence relevant to national security. We believe the NIS holds crucial information that impacts the lives and rights of past, present, and future victims of these violations. We request this information be provided within 14 days. Who are the organized criminal gangs of perpetrators of the said widespread abductions, enforced disappearances, and extrajudicial killings? From whom do the gangs of perpetrators of the abductions, enforced disappearance, and extrajudicial killings take orders? Who finances, provides firearms, masks, resources, and gangs of perpetrators? Who are the owners of the motley of vehicles used in the abductions? Where are the secret detention places, safe houses? Who provides and runs the secret detention facilities, homes? Who gives the orders whether the abductees are to be released or eliminated? Is NIS involved in the abductions? Is the National Police Service involved in the abductions?
As per the official records by the Kenya National Commission on Human Rights, nothing has been done. Over 70 people have been abducted.
Na katika juhudi za kuimarisha sekta ya sukari nchini, Rais William Ruto hapo jana alitia saini mswada wa sukari wa mwaka wa 2022. Mswada huo unatarajiwa kushughulikia changamoto ambazo zimeharibu sekta hiyo na kuifanya kuwa na ufanisi na faida ambayo ni chanzo muhimu cha maisha ya wakulima wengi wa sukari nchini. Na mswada huu vile vile utawezesha kuanzishwa upya kwa bodi ya sukari ya Kenya, kubuniwa kwa taasisi ya utafiti na mafunzo ya sukari ya Kenya na utekelezwaji wa ada ya maendeleo ya sukari. Baada ya naibu rais Profesa Kithure Kindiki kula kiapo na kuingia rasmi afisini kama naibu rais, wa Kenya kutoka maeneo mbalimbali wameendelea kutoa maoni mseto kuhusiana na uteuzi na uapisho wa Kindiki, baadhi wakionekana kuchangamkia hatua hiyo, huku wengine haswa kutoka eneo la Mlima Kenya wakighadhabishwa na uteuzi huo pamoja na uapisho.
Na Wakenya tuko na matumaini kwa sababu sasa huyu mwingine mambo hayakwenda vile watu walikuwa wanatarajia, lakini wacha tungojee tuone vile serikali itasukumwa sasa. Ila tunataka wacha kukue tu na uwazi, kama ni kazi wacha zikuwe distributed all over the country, eh?
Mi naona tu mambo yanakuwa tu kama kawaida. Only that sijui they are just the same people. The same people wenye waga tuko na wao daily, eh? So maybe anaweza kuwa yeye ndio worse kuliko the Gachagua. Ama anaweza pia kuwa poa, so we don't know, eh?
Mi by the way sijafurahia kwa maana kuna Gachagua ambaye mwenyewe alifanya Ruto akapanda kwa mlima na akaweza kuwin kura zake ndo akamiliki kuwa president.
Anaonekana ni mtu shupavu na ataendesha kazi yake na atatii, atafuata yale rais atakuwa akimwambia na atafanyia wananchi wetu wa Kenya kazi.
Tukiwa wamama wa South Imenti, Tharaka Nithi, Kenya yote tuko nyuma yako na kitu tutakupatia mpaka 10 years. Ili 10 ikiisha tupatie Profesa Kindiki.
Kimlinganisha na viongozi wengine hapa nchini Kenya, nitamlinganisha na rais mstaafu and alikuwa anaitwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alitoa Kenya pahali pabaya sana. Alikuwa mtu hakuwa anapiga kelele, lakini kazi yake ilionekana. Hadi kwa sasa kazi ya Kibaki inaonekana Kenya.
Hiyo tumefanyiwa mbaya sana kama watu wa Mount Kenya. Watu wa mlima wamefanyiwa mbaya, sababu mimi naona ingekuwa Gachagua lazima aende, wangeenda wao wawili, Gachagua pamoja na president.
Mount Kenya haturidhiki naye kwa sababu wangepea huyo Riggy G wetu nafasi ajielezee, na ile hatua ilifanyika yeye ikuenda kulingana na katiba ya Kenya vile inatakikana.
Na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, ambaye alikuwa wakili wa Rais William Ruto wakati akikabiliwa na kesi katika mahakama ya jinai ICC, sasa ndiye naibu rais wa tatu wa taifa la Kenya. Hii ni baada yake kuapishwa hapo jana kuchukua nafasi hiyo ambayo ilikuwa yake Rigathi Gachagua. Lakini je, wafahamu safari yake ya kisiasa? Tazama wasifu wake.
I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya
and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
Akiwa mzao wa kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, naibu rais Abraham Kithure Kindiki alianzia masomo yake ya msingi na upili eneo hilo kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Moi kusomea shahada ya uanasheria. Mara baada ya kufuzu na shahada hiyo ya kwanza mwaka wa 1998, Kindiki alielekea nchini Afrika Kusini katika chuo kikuu cha Pretoria ambapo aliongeza masomo yake na kufuzu na shahada za uzamili na uzamifu mtawalia. Alianzia taaluma yake kama mwathiri msaidizi wa sheria katika chuo kikuu cha Moi na kisha kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Mnamo mwaka wa 2013, Kindiki aliamua kujitoza mzima mzima katika mawimbi makali ya kisiasa, akigombea wadhifa wa useneta Katika kaunti ya Tharaka Nithi na kuteuliwa kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo. Nyota yake siasani ilianza kung'aa kwani alichaguliwa kama seneta kwa muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017, akichaguliwa pia kama naibu spika, ila akatimuliwa mwaka wa 2020. Ikumbukwe kuwa Kindiki alipigiwa upatu sana kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita, ila Rais Ruto alimpendelea aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, hatua ambayo ilipelekea Kindiki kutangaza kujiondoa katika siasa za uchaguzi.
I will not be seeking for any appointive position whatsoever. However, I will remain available to my country in future should an opportunity arise to seek leadership positions.
Hata hivyo, alikuwa katika mstari wa mbele kumfanyia Rais Ruto kampeni, na baada ya Rais Ruto kuchukua mikoba ya uongozi akamteua kama waziri wa usalama wa ndani, nafasi ambayo ameshikilia hadi Rais Ruto alipovunja baraza lake la mawaziri kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024. Kutokana na umahiri wake kazini, Kindiki alikuwa miongoni mwa mawaziri wachache waliorejeshwa serikalini katika uteuzi uliofanywa na rais, akirejea katika wizara hiyo hiyo ya usalama wa ndani.
The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki.
Kindiki ametajwa kama waziri mchapakazi zaidi katika baraza la Rais Ruto na hata kuwekwa kifua mbele na mashirika ya kitafiti nchini.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Ila miaka miwili baada ya uchaguzi, Profesa Abraham Kithure Kindiki sasa anaingia katika vitabu vya kumbukumbu kama naibu wa rais wa tatu chini ya katiba mpya ya mwaka wa 2010. Victor Kayanda, Undugu TV.
Thank you. May I now invite Her Ladyship the Chief Justice.
Rais William Ruto anashikilia kuwa sekta ya elimu imeimarika kwa kiwango kikubwa kwa miaka miwili ya uongozi wake. Rais Ruto amesema hali hiyo ni kupitia kuajiriwa kwa walimu zaidi ili kuziba pengo la uhaba wa walimu nchini, akiongeza kuwa mfumo mpya wa elimu unalenga kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi nchini anapata masomo bora ili aweze kujisaidia maishani.
Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Elimu ikionekana kuwekeza juhudi za kuimarisha sekta ya elimu kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata masomo na kujisaidia maishani. Rais William Ruto amesema kuwa juhudi zao zimeanza kuonekana kwani sekta ya elimu imeimarika maradufu.
We have a huge program on university funding and higher education funding. We have changed and we have transformed our education system.
Akizungumza wakati wa hafla ya kumwapisha Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki, Rais Ruto amesema kuwa serikali imeweza kuwaajiri walimu 20,000, akiongeza kuwa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu unalenga kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu na kuendeleza masomo yake bila kujali familia anayotoka.
Today, we have more teachers. We just announced another 20,000 teachers. We have a new funding model that is student-based, which we are refining to make sure that no child in Kenya is left behind.
Haya yanajia wakati ambao walimu na hata vyama vya kutetea walimu nchini vimekuwa vikilalama kutokana na uhaba wa walimu na kuwepo kwa walimu wengine bila ajira. Waziri wa Elimu Julius Migos akizungumza alipofika mbele ya Seneti, alifichua kuwa kuna uhaba wa walimu wa sekondari msingi takriban 72,000, kisa kikiwa ni ukosefu wa hela za kuwaajiri walimu wale.
Therefore, for junior school teachers in 2025 will be 149,350 teachers.
The teachers on duty will be 76,928, resulting in a shortage of 72,422 teachers. The government will progressively recruit more teachers to bridge this gap.
Tuko na shortage kubwa ya walimu katika kaunti yetu, na sio secondary peke yake, hata primary na hata JSS, hata hawa wa ECD ambaye kaunti yetu inashughulika. We have a very terrible shortage. Na wakati tuko na shortage ya walimu, hata hawa wanafunzi katika shuleni hawatatumikiwa vizuri.
Usemi wa rais wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu ulionekana kutopokelewa vizuri na Wakenya na hata washikadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu, jambo ambalo linakinzana na usemi wa rais wa kuwa mfumo huu unalenga kuwajumuisha wanafunzi wote kupata masomo ya juu.
When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money, given to the governor, given to the women rep, given to the MP through CDF, given to the MCA. I hope none of them is here because they are going to lynch me. Now, all those bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all?
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Naam, tusonge mbele. Kutokana na ongezeko la mimba za mapema katika kaunti ya Migori, wahudumu wa afya katika kaunti hiyo wamelazimika kutafuta hatua za haraka za kuzuia tatizo hilo kama vile utekelezwaji wa njia za kupanga uzazi. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya kaunti ya Migori mwaka wa 2023, visa vya mimba za mapema miongoni mwa vijana zilikuwa asilimia 19 ya mimba zilizorekodiwa katika kaunti hiyo. Hata hivyo, njia za kupanga uzazi zimekuja na wakosoaji wengi pamoja na unyanyapaa mkubwa kutoka kwa jamii na imani potovu.
Huku mimba za mapema zikionekana kuwa changamoto katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Kulingana na Irene Oyuga, mhudumu wa afya katika kituo cha afya cha Midoti katika kata ya Suna East, kumekuwa na idadi kubwa ya mimba za mapema, akisema kuwa unyanyapaa kuhusu mpango wa uzazi katika jamii unahusisha hatari za kiafya na za maisha, kutoweza kuzaa na kuhamasisha usherati miongoni mwa vijana.
When I started working in this environment, I realized that there was increased number of adolescent pregnancies and school dropout. And also there were myths and misconceptions about family planning services. Most parents thought that these family planning services could endanger the lives of their young ones, and therefore in future they could not get pregnancy.
Aidha, Irene amekanusha mawazo hayo yanayozingira suala la kupanga uzazi, akisema kuwa kupanga uzazi ni salama na imekwisha thibitishwa kisayansi kuwa haina madhara kwa wanawake wanaozaa au kusababisha kutoweza kuzaa.
With the education to the community and also engaging the adolescents and the youths in services and in educating them, grouping them, they are able to realize that they can as well use these methods. They are methods that are safe and are scientifically proven, so they cannot interfere with their future reproductive health.
Aidha, amesema kuwa kufikia sasa wameweza kuelimisha watu wenye umri mdogo kuhusiana na suala lote la kupanga uzazi, ingawaje hawajafikisha umri wa kuwa na familia, akisema kuwa ni jambo muhimu litakalowasaidia siku za usoni.
When the Challenge Initiative came, it focused on the adolescents and the youth's reproductive health services. And this one, they targeted initially, they targeted specific facilities and also the healthcare providers. So after we had been interviewed, we were taken for trainings. That was capacity building for us because the knowledge gap was now catered for. At least we knew that even the 14-year-old girl, the 15-year-old girl could get a family, a future planning because they do not have families. So we talk of future planning.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Naam, ni hayo tu mtazamaji kwa taarifa zetu za Undugu Adhuhuri angaa kwa wakati huu. Japo nakusihi usikose kujiunga nasi ama kujiunga na mwenzangu Frederick Wambua ifikapo saa 12 na saa 2 kwa taarifa ambazo tunaendelea kukusanya siku nzima, na tutakuwa tunakupasha kiukamilifu ifikapo mida hiyo. Mimi naitwa Victor Kayanda, kwa niaba ya wote ambao walifanikisha taarifa hizi nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Kwaheri.